Hey, yo, people in the house. This is New Year with Ado Veli Podcast, playing Kenyan music.
Mambo vipi everyone, welcome to yet another episode of Ado Veli Podcast. My name is Pesh, and of course you're tuned in to the Kenya #1 music podcast. Karibuni sana.
Mambo vipi everyone, I go by the name Ado Veli, and as always you're tuning to the number one Kenyan music podcast. Na leo tuko na guest ambaye amechafua, unamcheki kijana barubaru, kijana mtanashati. Ana glow glow. Tutaacha tu ajiintroduce ndio mjue.
Naitwa Permi Boi hapa, msanii wa 254 na represent Kenya. Nafurahia sana juu yenu, nawapenda.
Aya bas, Permi Boi, karibu sana kwenye Ado Veli Podcast.
Shukrani.
Aya bas, I was looking you up on some social media handles and checking out some of the people you hang out with, na nikagundua kwamba uko na uhusiano na Gospel Music. Uhusiano wako na Gospel Music ni wa aina gani?
Gospel music ni lebo ambayo imenisaidia kufanya nyimbo zangu kadhaa. Nimefanya nyimbo kadhaa hapo, so mi nimekuwa nikiwork nao like an artist and a label.
So we are going to head on a music break, then we'll come back with more question to Permi Boi.
So let's get interactive on social media. Find me on Instagram at Penina_Wanjiru and on Twitter, find me at Penina101.
Man's already famous, so no need to at me, but you can interact with me on the social media. Twitter at Adoveli Radio, Facebook and Instagram is at Adoveli. Permi Boi, watu wanaweza kuongea na wewe kwa kupitia social media kivipi?
Kwa social media ni Permi Boi Kenya, kwa Instagram na Facebook pia Permi Boi Kenya, Twitter Permi Boi Kenya.
You had mentioned that you have done some tracks with gospel music. Hebu taja ngoma kadhaa ambazo umefanya.
Mwanzo nimefanya wimbo unaitwa Mkwanja, uko out kwa pale YouTube. Pia kuna Hotter Than Them, ilikuwa Rhythm ya West Rhythm, ilikuwa na Tize, kulikuwa na Shadow Republic, kulikuwa na Videz, then me.
So going through hizo miziki umetaja, nakumbuka your cut from West Rhythm ina sound dancehall. Alafu hizo nikipitia catalog yako ya muziki ambazo nimesikiza so far, siwezi sema like Permi Boi ni dancehall artist ama Permi Boi is Afro pop artist. So napata different sound when I want to listen to Permi Boi, napata different sound. So what would you say is the type of music unafanya?
Mi kwangu sitaki kujilimit na kusema ati nafanya hii genre ama nafanya hii ingine. Nataka kuentertain mashabiki wangu, so sitaki kuwaweka fixed mahali. Nataka hata nikiletwa genre ingine na bado naweza fanya.
We're going to be heading to another music break. Enjoy these two tracks. Remember that you can find Ado Veli Podcast on various platforms. We are available on SoundCloud, iTunes, and on Spotify. Also, subscribe to our YouTube channel down there and share our episodes to many people as possible.
Yo, pia unaweza bonyeza kidude and you find us on the interweb, simply Ado Veli Podcast, and you'll find us across many platforms where you can stream and also download. Permi Boi, when it comes to your music, how can people get your music? What are the some of the different platforms that your music is out there?
Okay, you can get my music on YouTube na SoundCloud, na not all, huwezi pata kwa all, but ukisearch au utapata music yangu kwa platform zingine kama SoundCloud, YouTube, na pia zingine utapata iTunes.
Permi Boi, you've been teasing me with some new projects that you've been working on. I've been waiting for so long, but if you don't mind, unaweza tuambia and tell people what are the new projects you are working on in 2019.
Okay, mi this year imekuwa ya maana sana kwangu, imenisaidia sana kama msanii kurealize vitu nafaa kuongeza kwa sanaa, bidii na vitu zingine. So niliamua tu kwanza nifanye project moja inaitwa African Bae. Ni song ambayo najua watu wamengoja, lakini ni kidogo tu, very soon naiachilia na vibaya sana. Najua mtaipenda. Keep locked, Mtacheki. Pia kuna magazine, I want to launch a magazine ina feature artists na models wa 254, na nafurahia sana cause nitakuwa na launch next month. Nashukuru sana kwa wale wamekuwa wakini support for that. Yeah.
Awesome. So ndo u launch the magazine. Ni nini ilikugusa ili ulaunch? Kwa sababu I'm sure there's like kuna gap uliona in something ikakufanya uanzishe hiyo magazine. Ama ni watu wamekuwa wakikulenga wataki kukupatia interview magazine, ukaamua kustart your own thing kama Jay-Z.
Unajua magazine sana niliangalia nikaona kuna ile sometimes artists na models kuna mahali kuna ile platform lazima wapatane. Niliona ni create that yenye nitafanya artists na models wako in the same platform. So nikaona nianze magazine yenye nitaweka wote pamoja. Cause wote wana represent entertainment ya 254, so nikaona niwaweke tu pamoja in the same platform wote.
Kenyan music lovers, we are coming to the end of this week's episode. As always, as we approach the weekend, do remember, don't drink and drive. Support the good Kenyan music, buy the artist ticket to their show, buy their merchandises, and also buy their music. Before we bounce, Pesh atakuwa anatumalizia with a few, and also Permi Boi pia atatuambia mbili tatu, then we call it a wrap like Moi.
Thank you so much for tuning in to this week's episode of Ado Veli Podcast. Hizi ndizo ngoma zetu za mwisho. I truly hope that you enjoyed this week's episode as we were joined by Permi Boi. Tupatane on the next one.
This has been Ado Veli Podcast with your host Ado Veli, together with my beautiful co-host Pesh and our guest Permi Boi. Watch out for his new single dropping soon called African Bae, and also the magazine. So until next week, same time, same place.
Hey, yo.
Hello.
Hello.
I find myself listening all the time.
New Year with Ado Veli Podcast. Playing Kenyan music.